Hiyo sasa tuvuke mipaka na tuelekee hadi nchini Uhabeshi ambapo DARZENI ya miili yaligunduliwa katika makaburi ya jumla katika mji wa Hawzen nchini Uhabeshi. Wenyeji wanadai kiasi cha makaburi 20 kwa jumla ilikuwa na miili iligundulika baada ya mapambano kadhaa kutokea.
Makaburi ya jumla nchini Ethiopia katika mji wa Hawzen yalikuwa na DARZENI ya miili na mengine yalikuwa na miili michache tu. Wenyeji wanasema kiasi cha makaburi 20 kwa jumla yalikuwa na miili ambayo iligundulika mitaani katika mji baada ya mapambano kadhaa kutokea. Tukio la karibuni lilitokea wiki chache zilizopita. Letai Girmai ambaye ni mkazi wa Hawzen anaelezea hali ilivyokuwa.
Miili ilikuwa imelala ardhini kwa siku 7 au 8 na kulikuwa hakuna mtu wa kutusaidia kutupeleka kanisani. Kwa hiyo sisi wachache tuliokuwepo tuliwazika. Miili ilikuwa inanuka sana, imeoza na kutoa mafunza.
Wakazi wengi wa Hawzen wamekimbia nyumba zao, wengi wanaishi kwenye kambi zenye msongamano mkubwa bila ya chakula cha kutosha. Mji wenyewe umekuwa kama gofu. Familia zilizobaki zinasema hakuna njia ya kujikimu kimaisha. Hawzen umekuwa katika utawala wa pande tofauti kiasi cha mara 5 tangu vita vilipoanza mwezi Novemba kati ya Tigray People's Liberation Front na majeshi ya Ethiopia na Eritrea. Wanajeshi wa Ethiopia hivi sasa wanadhibiti sehemu kubwa ya mkoa huo ikiwemo Hawzen, lakini mapigano yanaendelea na wakazi wanahofia vita huenda vikazuka tena wakati wowote. Mkazi mwingine wa Hawzen ambaye hakutaka jina lake litajwe anaelezea yaliyowasibu.
Kumekuwepo na ulipuaji mabomu mwingi humu mjini. Watoto wamekufa na nyumba zimeharibiwa.
Sokoni hapo kuna wauzaji wachache tu ambao wanajitengenezea fedha. Mwanamke huyu ameongeza kuwa lakini wanakaa hapo siku nzima wakisubiri bahati yao iwaangukie. Kwenye viunga vya Hawzen.